Na Baraka, mambo vipi?
Mambo fresh.
Mambo yanaenda kaka.
Ah, mambo kama kawaida ndugu yangu.
Yete yete.
Yetu yetu. Tunaona tena ndo tunatoka zetu Malawi hapa baba, tuko Mbeya, tunautafuta zetu Dar es Salaam. Hatuna shida sasa, shabiki wa Yanga sisi hatujuagi kuzila, hatujuagi kununa, hatujuagi kukasirika sisi. Si timu yetu tunaipenda kweli, yani si hatuigi, si tunaipenda kweli Yanga tunaipenda. Afu Yanga inatupa raha kinoma. Wewe unaona kama vile si tumemind, sisi hatujamind baba, yani wananchi tumefurahi, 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 tumefurahi kwa sababu tunaamini katika timu kuna nyakati ngumu, kuna nyakati rahisi. Zote hizo lazima kama shabiki, lazima kama mtu wa mpira uzikubali na uzibebe. Sasa sisi tumekuja Malawi, tumekutana nyakati ngumu, na sisi nyakati ngumu tumeibeba.
Umefurahia Romain Folz kufukuzwa?
Kwani mimi ninavyokuambia tumefurahi, tumefurahi, wewe unadhani tumefurahi nini? Ngoja nikwambie, Yanga ina viongozi wana akili. Sijui umeelewa? Yanga ina rais mwenye akili. Sijui umeelewa? Yaani baada ya ile game kuiangalia akaona, bwana sikiliza, lisemwalo lipo kama alipo linakuja. Afu mimi ni rais wa wananchi, mimi ni rais ambao mimi nawasikiliza wanachama wa Young Africans, sijui umeelewa? Sasa wanachama washaongea sana, na sisi kweli viongozi tumempa muda. Sawa bana, jirekebishe, weka mambo sawa, lakini tunaona mambo gani? Mtu asikii, sio kila kufa alisikii dawa. Injinia anakwambia wewe, sisi tunakupa hela wewe. Wanangu, tafuta safari kule kule Malawi, yani tunahakikisha story moja tu mjini, Romain Folz kuondoka Yanga basi.
Asirudi da. Lakini watoto zako pia jana wametoboa, afu mtu anakuambia kwamba wao ndio wawakilishi pekee Tanzania wanaojimudu.
Sasa wanaojimudu kwa nini yani? Wewe timu alicheza nayo Simba unaijua? Timu ambayo Simba amecheza nayo wewe unaijua? Ngoja nikwambie kitu babu. Sawa? Ushawahi kuona ile story, ile picha la Yesu lile? Kulikuwa na Petro mtume alikuwa anapendwa kinoma na nani? Na Yesu, unakumbuka?
Nakumbuka.
Eh? Yesu alikuwa anamtuma Petro, anamtumia katika kila sehemu. Sawa? Lakini mwisho wa siku unajua nini kilichokuja kutokea? Ndio yale yale ya BARAKA YANGA na Romain Folz. Mimi huyu nimemtetea, nimempigania, nimemuongelea vizuri sana, nikaamini inabidi apewe muda. Lakini huyu anapewa muda anachezea. Sasa mimi leo namkana mara tatu, simjui mtu huyu, simjui mtu huyu, simjui mtu huyu. Romain Folz sijawahi hata kumuona kwenye macho yangu.
Kaka, kuna mtetea lakini unajua.
Sijawahi kumuona, sijawahi kukaa naye, sijawahi kusikia akiongea, sijawahi kumuona akicheka, sijashiriki naye chakula. Yaani in short simjui Romain Folz mimi.
Baraka.
Kwani vipi?
Wewe huyo kaka.
Unalazimisha? Unalazimisha nimjue Romain Folz?
Kaka.
Anajulikana yeye na ndugu zake huko. Mimi simjui bwana.
Muogope Mungu kaka.
Sisi wananchi hatumjui na hatujui kama kashawahi kupita Young Africa. Mimi sinakwambia.
Juzi tu kaka.
Nakwambia mimi simjui Romain Folz, simjui. Mbona unataka kunifuruga?
Kaka.
Mimi simjui. Wewe unataka kunilazimisha nimjue?
Hata masaa 24 bado kaka.
Simjui Romain Folz, mimi simjui.
Hapo mwanzo unaweza kusema kwamba
Jina lenyewe umeniambia wewe kwamba anaitwa Romain Folz, mimi sijui.
umjui kabisa.
Sasa katungemjua tungerudi naye huko.
Uongo.
Hatumjui, tumemwacha huko huko Malawi, sio atarudi na boda boda, sio atarudi na bajaji, sio atajua mwenyewe.
Haya unamjua kama umemwacha kule.
Mwenyewe atajua huko.
Ila unamjua kama umemwacha.
Mmejua nani?
Kama umemwacha kule.
Asi kuna kiumbe cha ajabu tumekiacha za zeruzeru, sisi tumekuacha huko. Tumemwacha bwana yule mzungu. Tumemwacha.
Hamtaki kabisa.
Hatumjui, sio hatumtaki, hatumjui. Sisi tunaye kocha letu Patrick lile pale limekuja, likaangalia, Patrick likaangalia, likasema hapa huyu kazi ipo.
Nasikia unamtaka kocha msaidizi lakini
Kufanya naye kazi shughuli huyu. Huyu kufanya naye kazi shughuli hizi shoti.
hajiwezi.
Hajiwezi. Wewe ukaenda kumweka Max Nzengeli fullback namba 2. Wewe kumwenda kumaliza Boka amalize mechi nzima, Shabalala hayupo haonekani. Kweli maisha gani anatufanya anatupitisha?
Kwani kwa issue ya wachezaji au ni issue ya kocha?
Hajui kupanga kikosi, ni mtaalamu wa mbinu kwenye kichwa chake na kwenye madaftari, hajui kuzileta uwanjani, hajui kufanya induction kwa wachezaji, yani kuvitoa vile alivyokuwa navyo avilete kwa wachezaji, hajui. Sasa huyo kocha karatasi au garasa hilo?
Wewe unahisi nini kifanyike sasa Baraka baada ya kutimuliwa?
Hatua ya kwanza ishafanyika, timua. Sisi Yanga tucheki na kima, na ndio engineer anafanya kwa niaba ya wanayanga. Yaani alichokifanya engineer sio yeye, ni sisi wanayanga ndio tumekitaka, na mnajua rais wetu anatusikiliza sisi. Ndio maana umeona safari. Baada ya hapo kocha msaidizi anashikilia timu, chuma kinakuja njiani. Si unajua sisi tunaga kulemba. Kipo chuma kinakuja baba, huyo ndo nitakuwa namjua, huyo nitashiriki naye chakula, huyo nitaongea naye, nitapiga naye story, tutacheka naye, lakini huyu nenda mwana kwenda we.
Kwa ni muda sahihi wa kumwacha Folz? Kwa ni muda sahihi?
Bana, sio kumwacha, kumfukuza. Unamwambia kumwacha bwana, kumwacha tunaacha wake bwana. Tumemfukuza.
Si kwa makubaliano maalum, lakini
Makubaliano gani? Tumemwambia toka, hatukutaki kwenye timu yetu, ondoka.
si mmemlipa hela
Hela ya nani? Alipo hela, alipo hela ya nini? Yeye anataka kututoa sisi hatua za awali.
mkataba wake.
Mkataba gani?
Sasa Miaka 3.
Wewe miaka 3 unajua kaka kapewa miaka 3, afu je cheni kwa sisi Yanga ndo tunaojua na miaka mingapi kajaja na mkataba gani, nyinyi msituongelee sisi. Sawa, si hatukurupuki kufanya mambo yetu, na uzuri wa Yanga hatufanyi mambo kwa kuwasikiliza watu wala wachambuzi wala nyinyi waandishi. Sisi tunafanya mambo ambayo sisi tunaona yanatufaa na ni sahihi. Injinia mmepiga kelele mkahisi atawasikiliza kwa muda wenu nyinyi. Injinia kaja kufanya maamuzi, hamna mtu alitegemea, hamna mtu alitarajia. Maamuzi magumu, kaachwa mtu Malawi. Malawi kaachwa mtu, unatuambia nini? Kwamba hataki stori za ajabu ajabu. Timu anaigharamia ile timu anaihangaikia, injinia halali. Si umeelewa? Afu mtu anakuja kufanya mambo ya ajabu ajabu tu. Kimbiza kule.
Sasa Baraka.
Umeona, ngoja nikwambie, ndio ujue kama sisi tumefurahi kweli kweli. Injinia kapewa mbuzi kule, si 30, si mbuzi wangapi. Kapewa nini? Wanaitwaje wale kuku? Wote baada ya mechi kaambia, ndugu zangu mliosafiri na ile Yanga yetu, tumetoka nayo daa mpaka hapa. Misukosuko yote hii nataka mtumie kwa ajili ya kujipongeza kwa sababu ya nyinyi mmeweza kuja huku Malawi kuisupport timu yenu. Sisi tukamwambiaje injinia alivyoondoka, tukamwambia wewe unajua unatupongeza sisi kwa sababu ya kuipambania timu. Sisi wenzako tunaigeuza sherehe ya kufurahia Romain Folz kuondoka.
Sasa Baraka, sema neno na wana Mbeya kuelekea mchezo wa pili. Ambao mna sio kufuzu, yani mna kutafuta nafasi ya kufuzu.
Yaani wana Mbeya nyie jiandaeni, tokeni huko Mbeya njoeni Dar es Salaam. Huyu mtu
Hapa sio tuko Mbeya sasa, usema nao sasa.
nawaambia wana Mbeya, nyie wana Mbeya wote, wazee wa viazi, wazee wa nini maparachichi, wazee wa ndizi, yani huku Mbeya mavyakula kibao. Kuleni mshibe, tuje tuleteni zawadi, njoeni Dar es Salaam tarehe 25. Yule mtoto mdogo tunaenda kumuonesha kwamba sisi ni akina nani. Utamuona Dickson Job ambaye hujawahi kumuona, utamuona Pacome umezoea kumuona, utamuona Maxi ambaye umezoea kumuona, sio wale wa Romain Folz, yule mwenda mwanakwenda. Njoo Taifa pale, ndio utaiona Yanga ni timu gani.
Uhakika.
Mimi nakupa hakika 100%, ningekuwa nimeoa ningeweka hata mke. Ningekuwa nimeoa bigi, ningeweka hata mke nakwambia. Shabalala utamuona kikipiga pale. We tulia mwananchi. Sisi hatuwezi. Yaani Yanga tatizo letu au uzuri wetu tunafanya vitu kwa usmart, hatukurupuki. Sio kwamba eti nyinyi mnasema tumfukuze tumfukuze, hapana, tunampa mtu muda, kapewa kweli muda akashindwa kuutumia vizuri. Hapo kuna shida gani sisi? Tukikufukuza kuna shida gani? Na hatujaanza kufukuza makocha leo wala jana. Sisi ukiwa unafanya vitu vya ajabu ajabu tunakutimua, ondoka, tuachie timu yetu. Timu ya Yanga ni ya washabiki ambao tumewapa dhamana viongozi wa kuiongoza, na ndio maana viongozi wetu wanafanya kila kitu tunachokitaka mashabiki. Engineer Hersi Arafat Haji na kamati tendaji yake kina Alex Ngai hawana masiara. Jana nimekutana na Alex Ngai, kanuna kanuna, anahurumia mashabiki. Mashabiki wametoka mbali, mashabiki wanaumia, mashabiki wanasafiri mbali, afu wanakuja kufanya vitu vya ajabu ajabu. Mwamba kabisa yule pale Alex Ngai anakuambia nyie subirini wananchi, subiri, sisi tupo kwa ajili yenu. Baba anafika hotelini tu, pandisha Romain Folz afukuzwa Yanga. Tukasema hapa hapa tunapiga pati wanangu, mikuku, mindizi, mimbuzi, choma sana nyama jana.
Baraka, tumalize na hili hapa. Pia jana umeliona na tatu.
Pilau nani? Matatu bwana, matatu muuni, matatu mlagai, anawalagai Simba.
Uoni wake.
Anawalagai Simba. Ngojeni tunaendelea kwenda juu. Mtoli si uko chini. Soja mtoli nyama zinakuwaga chini. Tulieni. Kama mnakula moshi basi kumbukeni kuna siku moshi utatoka. Sasa siku ya kutoka moshi mtakimbiana na inakuja very karibu.
Inakuja.
Yaani ipo karibu sana siku ya kutoka moshi wana Simba. Mtajua nyinyi itatokea kwenye tundu gani, ila siku ya kutoka moshi wana Simba inakuja.
Bana Baraka, shukrani.
Asante sana.